Ligi kuu ya NBC Tanzania Bara. Simba anashika nafasi ya pili, huku nafasi ya kwanza ikiongozwa na yule yule hasimu wenu, mtani wenu Yanga Africans amejikita kileleni kwa tofauti ya alama 5.
Binafsi anaongoza ligi vizuri kwa sababu anapoongoza ligi lazima umpongeze, kwa sababu wote mnakimbia mbio moja. Mnapokimbia mbio moja, mwenzako akakuzidi hatua, akichukua ushindi lazima ufanyeje? Umpongeze. Kwa hiyo tunawapongeza kwa kuongeza mbio, lakini pia tunakwenda kuuliza zile mbio zinastahili au hazistahili siku ya tarehe 3. Tena uzuri wake umegusia muungano. Muungano ni fainali tarehe ngapi? Tarehe 9, tarehe 29. Unanielewa? Tulitamani kuishuhudia dabi ndani ya wiki moja zikipigwa dabi mbili. Yaani michezo miwili. Yaani leo inapigwa dabi, mnakaa siku mbili au tatu mbele, zinanyoshwa dabi nyingine. Yaani hiyo inaitwa dabi ya kupimana umri.
Hakuna mtu atajivunja hapo.
Atakayejivunja tutamjua. Atakayejivunja tutamjua. Unanielewa? Kwa sababu yeye kapewa Azamu ambaye ni mpwayo Simba, sisi tumeenda kupewa Singida kama atapita ambaye ni mpwayo yeye. Kwa tutaamua kwamba hawa wapwa zetu waende au twende wenyewe. Tukaonyesha kwamba bwana tunaanzia huku visiwani. Unanielewa? Tukitoka hapo tunarudi wapi? Kumalizana bara. Kwa utasikia mtu kaliwa bara na kisiwani.
Ndio hii sasa.
Ndio hii. Yaani nataka nitoke kama siku mtu ambaye bwana wewe umeliwa bara na visiwani. Unataka kuniambia? Au bwana wewe msimu umesajili? Umefanya maboresho kwenye dirisha dogo au umeenda kuleta wauni wanarukaruka uwanjani? Ndio tunachokitaka msimu huu tukione. Sababu timu zote ziko kwenye quality, ziko kwenye upambanaji wa kuhakikisha kwamba zinafanyaje, zinahitaji kuchukua ligi. Mwingine anatetea ligi, mwingine anataka kuchukua ligi kufuta uteja kwa muda mrefu pasipo kuchukua ligi. Kwa hivyo vyote vipo, na kama Simba mimi naamini viongozi wamejiandaa kwa ajili ya michezo yote iliyokuwa mbele yetu kwenye ligi.
Yote miwili.
Yote miwili. Yaani ninaamini kwa mara ya kwanza huenda kwa Tanzania ndani ya wiki moja ikapiga dabi mbili. Mimi namuomba Mwenyezi Mungu tu aweke tuone, labda kuna sehemu panavuja, tutaona hapa panavuja, bati imetoboka, watu wazibe bati lao. Lakini mvua ziponyesha, unaona unaenda kupangisha watu, tunapangisha watu hata kama nyumba mbovu juu inavuja utajua. Sababu utaamgia nini watu, lakini mvua ikinyesha unajua chumba kile kina maji, ngoja nikazibe. Ndio tunachokitaka sisi. Kwa hiyo tunataka tuzibe Zanzibar na bara ndani ya wiki Ndani ya wiki moja.
moja.
Mimi naamini kitakuwa kwenye ubora zaidi ya hiki ambacho tumepewa.
Bwana, kila mmoja anatamba na quality ya ubora wa timu yake baada ya kutoka kwenye dirisha kubwa kufeli kwenye usajili, wamerudi kwenye dirisha dogo baada ya kufanyika usajili, huku Simba akimuongeza Clatous Chota Mwamba Lusaka akirudi nyumbani, Anicet Oula tunazungumzia na Libasage, ongeza na Nickson Kibabage. Lakini guzo kubwa mjini limekuwa ni kwa Anicet Oula pamoja na Libasage, sio kwa Chama, sio kwa Nickson Kibabage mzee wa kujitutumua. Lakini upande wa Dar es Salaam Young Africans wakaingia sokoni, wakaenda kumchukua mwamba mmoja Depu pamoja na Allan Okello kutoka pale Uganda. Achana na Buba Jamen ambaye inaonekana usajili wake kama umechemka hivi.
Binafsi kwenye dirisha dogo baada ya kufeli dirisha kubwa, kwa sababu timu zote za Tanzania kwenye dirisha kubwa zilifeli kwenye usajili, hususan timu kubwa kidogo aliyofaulu Azam. Sema Azam mazingira yake na ushabiki wake kidogo inaonekana kama bado anakuwa kila siku anakuwa anafanyeje? Anafeli kwenye dirisha kubwa, timu zote mbili zilifeli. Baada ya kuingia dirisha dogo, Simba wakafanya safisha safisha, pendezesha Simba Sports Club maeneo ya Msimbazi. Tukakwenda kupata wachezaji wazuri kabisa ambao unaonekana kabisa sasa hizi Simba ana quality. Na ndio maana wengi tulilialia dabi isogezwe mbele, iliposogezwa mbele tuliwapima watu umri Zanzibar. Nafikiri tungekuwa na kikosi kile cha kwanza wala tusingewapima umri Zanzibar. Kwa hiyo binafsi kwenye usajili wa dirisha dogo, timu ambayo imefaulu kwenye dirisha dogo kwenye usajili wake ni Simba Sports. Tumeongeza beki amekaa kwenye mfumo, tumeongeza winga kakaa kwenye mfumo, tumeongeza winga kakaa kwenye mfumo. Kibabage mzee wa kujitutumua. Simba mchezaji ambaye anacheza moyo wake huko Simba.
Nickson Kibabage.
Kibabage mzee wa kujitutumua. Kama unaona kujitutumua rahisi, kamuulizeni Ally Kamwe namna kujitutumua. Anajua mtu anavyojitutumua. Kwa baada ya kumuongeza yeye na kuongeza wachezaji wengine, mimi naamini tumekuja kumeimarika, kina Innocent Luemba kuja kuongezeka. Kuna maeneo tumeimarika. Na kitaja timu ambayo inacheza mpira uwanjani unavutia, matokeo yake hamna mtu ambaye ana doubt wala kumuuliza shemeji yake kwamba hapa tumeshindaje, dada na njaa, hamna. Kwamba ushindi wake kila mmoja anafanyaje, anaridhika. Na usajili wa dirisha dogo umemfanya mzee wangu mwenyekiti wetu ambaye alikuwa anachukiwa na wanasimba wote kapumzika sasa hizi, nafikiri ni mwezi wa 4 Hajasema hata kushikwa shati hajashikwa. Huu nafikiri ni mwezi wa 4. Na yeye akilizi sasa hizi anakula mtori, ana enjoy, anafurahi. Kwa sababu timu ifanyeje? Ipo kwenye ubora, na ndio hicho ambacho tunahitaji wana Simba. Ukiona kiongozi fulani anasemwa au bilionea anasemwa, watu wanataka matokeo mazuri, wanataka usajili mzuri. Hayo masuala ya mapato, sio ni wachungi 200,000, sio dai kiasi gani, sio nini nini, sio tuhusu. Leo hii amini kaja pata Simba atanisaidia nini?
Nataka furaha tu.
Nicheke. Nitutumue mbele ya Yanga, nijitutumue kama alivyojitutumua Kibabage. Ndio tunachotaka sisi. Sio tunafungwa mara 6 mfululizo, hatutaki. Tunachotaka sisi furaha. Kwa hiyo ndugu yangu Musa Mangungu sasa hizi kapumzika kidogo. Watu mama kumpumzisha, timu inafanyaje? Inacheza vizuri. Kwa hiyo Okello anaenda kutafuta matokeo na Mbeya City. Unaenda kutafuta, una wake Okello gani? Unasubiri timu ya daraja la pili ndio perform. Unge perform na National Al, watu ndio wangekujua huko vizuri. Lakini na hawa ligi, ni jambo la kawaida, ni mchezaji wa kawaida tu. Naye anajitutumua kama Kibabage, hamna lolote lile. Tena katika usajili ambao umepigwa msimu huu, ukitaja kwa haraka haraka ni Allan Okello. Okello amepigwa vibaya. Unanielewa? Tukizungumza tu katika uhalisia, anajitutumua. Hata kama anajitutumua, tena baadhi unaweza kujitutumua na Mbeya City. Unaweza kujitutumua labda na Dodoma. Unajitutumua na Tanzania Prison. Sisi hatuoni cha ajabu. Yaani Okello afanye vitu vya ajabu ndio tujue kwamba Okello kweli kasajiliwa. Angefanya vizuri kwenye nini? Kwenye CAF Champions League ndipo tungemuona wa maana, angesaidia Yanga kwenda robo finali. Lakini huku kwa kawaida, huku kuna watu kajitutumua mpaka Jobe huko alimaliza goli ngapi? Jobe alimaliza goli 6 msimu uliopita. Misimu miwili nyuma Jobe alimaliza goli 6. Kwa ni swala la kawaida. Na ndio maana mimi nasema Okello ni mchezaji wa kawaida kwa sababu ni wapo kwenye ligi yetu kama Okello. Kwani hivi ngoja kwanza. Yule jamaa wa nani? Chebwedo na Okello bora nani?
Ukiniuliza mimi bora Okello.
Bora Okello. Basi utakuwa hujui mpira. Chebwedo ni bora.
Ana assist.
Chebwedo ndio habari ya mjini. Swala la assist wewe jiulize mwenyewe, sio kwamba kila mchezaji mpaka assist. Shughuli zake unaziona. Kakimbiza mabeki wote wa mjini. Mabeki wa Azam wamekimbizwa, Singida kawakimbiza, Yanga kawakimbiza, Simba kawakimbiza. Huyo ndio Chebwedo. Haya, yeye kawakimbiza mabeki gani? Si wana mechi hapo na Azam. Wewe tukamwangalia Okello kama atakuwa Okello. Huyo amepiga kutoka Uganda. Usajili pekee ambao zilitiki kutoka Uganda hapa Tanzania ni mbili tu. Khalid Aucho pamoja na Emmanuel Leonard Okwi. Hao wengine wote magarasa wanayekuja hao.
Bwana, kilichopo hapa ni issue ya wachambuzi, inaonekana wako kinaa zaidi sasa hivi.
Binafsi tu watu wanashindwa kusema ukweli. Unajua siku zote ukweli huwa unauma. Na sisi tunasema kweli duniani tupo, hatujama bado. Wamewalea hawa wachambuzi kuwa na machawa machawa kama hivyo wanavyofanya ni viongozi wetu wa vilabu. Unanielewa? Yaani viongozi wetu wa vilabu wanawaungia, wanawapa sabuni ya roho hawa wachambuzi. Na ndio maana baadhi unakuta mtu kaegemea huku, huyu kaegemea huku, kila mmoja ameplay part kwa upande wake ambako wanaokota. Kwa hiyo wanasahau jukumu lako la uchambuzi. Mwisho wa siku wanakwenda kufanya mapenzi ya kupitiliza. Wanaogopa labda wakimsema kiongozi wa Yanga au kiongozi wa Simba au kiongozi wa Azam, kiongozi wa Singida, kwa sababu wanaenda kuokota. Utamsema mtu ambaye unaokota? Huwezi kumsema mtu ambaye unaokota. Kwa hiyo hawa wachambuzi, haya maneno yao sisi kama mashabiki wa mpira tuyazoee, kwa sababu wanalea viongozi wetu. Yaani viongozi wetu hawa ndio wanawalea. Leo hii kuna wachambuzi ukimuuliza leo kana shabiki wa Simba, ukimuuliza mchambuzi fulani namuelewa, amuelewi. Mchambuzi fulani namuelewa, amuelewi. Ukienda kwa Yanga navyo hivyo. Kwamba Yanga wana wachambuzi wao ambao wao kazi ni kusikia Yanga tu. Simba nao wana wachambuzi wao ambao kazi yao kusikia Simba. Hata kama Simba ikiharibu, huyu anyooshi. Huyo Simba hapa ndio hicho ambacho tunalea. Kwa haya maradhi tumeyalea wenyewe, tuendelee kuyavumilia. Lakini pia watu wanatakiwa wajue mchambuzi kabla ya kuwa mchambuzi alikuwa nani? Unanielewa?
Shabiki.
Alikuwa shabiki wa nini? Wa timu fulani. Kwa kuizungumzia timu fulani ni kawaida. Tunaona hata Ulaya. Leo sasa mchezaji wa Arsenal aliyecheza Arsenal na shabiki wa Arsenal anazungumzia Arsenal vizuri. Akiulizwa Manchester United anakuambia ile galasa. Kwa hata wachambuzi ambao tuko nao ndani, mimi sioni kama kuna changamoto nao.
Lakini kuna tofauti ya uchambuzi na shutuma.
Nani? Shutuma? Sasa si shabiki. Hivi leo shabiki la CAF ni stumu Yanga kwa utani wetu wa jadi, utanipeleka mahakamani? Nikafanye nini? Mimi shabiki, maoni yangu nimeshtumu kwa maoni yangu kama shabiki. Kwa kama kuna mchambuzi anazungumza kaishtumu timu, huyo ni shabiki wa timu fulani. Kwa mwaze kazungumza kishabiki. Unanielewa? Lakini pia kipindi unampeleka huyu mahakamani, jua nao una watoto unawalea. Unanielewa? Unawalea walizungumzia vibaya timu fulani kwa kuwalipa. Unanielewa?
Unapowapeleka huyu mahakamani ujue na wakwako ambao wewe unawalea wataenda mahakamani. Unanielewa? Na ndio maana ndugu yangu Kisugu kasema wanatufungulia njia kwa kuwapeleka mahakamani, kwa sababu wanajua na sisi watu wetu tutawapeleka mahakamani. Maana kwenye mpira wetu tusifike huko. Umenielewa? Hatupasi kufika huko. Ninachotaka kuwaambia viongozi wetu wa Simba na Yanga, hawa wachukulie kama shabiki la CAF. Nilimwambia Mohamed masaa 72, maisha mengine yanafanyaje? Yanaendelea.
Kwa hiyo unataka kusema mtu kama Wilson Oluma ni muda mwafaka sasa wa kuvaa jezi ya Simba?
Na Wilson Oluma, kwani watu hawajui?
Ni muda mwafaka wa kuvaa jezi.
Sasa ngoja ni unajua kuna vitu vingine nataka tuseme tu. Unajua ukimuogopa mtu utakuwa unashindwa. Wilson Huruma, kuna yule mzee mwingine si Ibrahim nani, kuna wachambuzi kama sita hivi. Wale unajua kabisa wao upande wao kwa wapi. Ukienda hivyo hivyo kuna Hans Rafael, kuna chuma cha Mjerumani. Si kuna yaani hawa watu wote unajua upande wao uko wapi. Kuna haja gani? Kaongea kama shabiki ana maumivu huyo.
Wavae jezi sasa.
Kuna shida gani? Maulidi Kitenge si huyo akajichagulia upande wake, ana shida? Ashaye kupigana na mtu ngumi? Ushaye kumuona anapelekwa mahakamani? Hakuna. Kwa ni vitu ambavyo viko dhahiri. Mtu akichagulia upande wake. Haya, kuna yule Palwani wa Klaus. Kajichagulia upande wake, unaona anapigana na mtu ngumi? Apigani na mtu ngumi. Akizungumza anazungumza kama shabiki. Kwa hata hawa wachambuzi ambao nimewataja, wasiogope. Wewe sema mimi shabiki wa Yanga Africa Modern Taarabu, watakupokea wana Yanga. Utakapozungumza utajua shabiki wa Yanga huyo. Ukienda kama shabiki wa Simba Wilson Huruma, utasema bana mimi Wilson Huruma shabiki wa Simba. Utakapozungumza watu wa Yanga watakuchukulia shabiki wa Yanga. Unanielewa? Lakini ukijificha ficha, mwisho wa siku unaanza kuona unaonekana anachukua bukubuku. Lakini changamoto hizi zinalelewa na viongozi wetu ambao ni wa klabu zetu.
Bwana, nataka tumalizie hapa. Bwana, zoezi la kadi za wanachama ndani ya klabu ya Simba lilipaswa kuwa Machi 27, lakini mpaka sasa hivi hakuna taarifa yoyote iliyotokea mbele. Mpaka sasa hivi wanachama kama mpo kizungumkuti hivi.
Nadhani viliingiliana vitu viwili kwa wakati mmoja, katiba na kadi ya wanachama. Unanielewa? Walisema kwamba watatoa kadi ya wanachama. Bahati nzuri watu tukapush jambo letu, katiba ikatoka. Unajua masaa 72 watu wanashindwa kusema. Na nasikia machawa wanalialia sana na masaa 72. Masaa 72 ndio yaliyoleta katiba ya Simba. Katiba mpya. Yaani maboresho masaa 72 ndio yaliyoleta maboresho ya katiba mpya mpaka Makonda akatoka. Yale masaa 72 ambayo watu walikaa kuyazungumzia. Kwa baada ya ile sasa kwamba muingiliano umefanyaje? Umeingiliana. Huenda kuwa kwenye katiba mpya kuna maelekezo mapya namna ya kutoa nini? Ya kutoa kadi, na ndio maana viongozi wameamua kukaa kwanza kuyafuatilia yale maelekezo ambayo yapo kwenye katiba mpya au kile kilichopitishwa kwenye katiba mpya ili waweze kutoa kadi kwa usahihi zaidi. Maana yake walikuwa wanatoa kwa katiba ya nini? Ya nyuma. Sasa hivi tumepata katiba mpya, maana yake wanataka kutoa kile ambacho kinaendana na nini? Na katiba mpya. Kwa kama katiba mpya inahitaji hivi, wanataka kupata nini? Marekebisho ya katiba mpya. Na uzuri wa katiba mpya tunayo ambayo wanaharakati wameipambania. Kwa mimi naamini kama tumeweza kupambania katiba mpya na kadi za wanachama, ikiwemo mimi mshabiki wa CAF sina kadi ya mwanachama, mtapata kadi ya mwanachama masaa yote, kwa sababu mimi naamini utaratibu unafuata. Na tukiona kimya kama kawaida, tukiona kadi kimya kama kawaida, si hatulali, tunalalaje?
Kama kawaida, Masaa 72.
Kama yani kama defender tu hiyo, yani unaichapa tu, tulichapa, tumechapa. Nimepiga taku ngapi? Tulimpa mtu masaa 72. Bwana, tunataka 1 2 3 4. Tumemaliza wiki moja na siku kadhaa. Mheshimiwa Paul Makonda akasikiza masaa 72 yale, ndugu yangu, unajua namkubali sana Makonda mpaka naumwa. Akafikiria akaona hivi vyuma vimeongea, akamwambia sasa malizeni katiba. Katiba imetoka, watu tunapambana na hata kadi tunaisikilizia, tunajua kuna vipengele kwenye katiba itakuwa vifanyiwe namna gani ili iweze kupatikana kadi. Tukiona kimya tunakuja kuulizana, wazee vipi? Tutoe masaa 72 au tutoe siku mbili? Maana sasa hivi haitakuwa tena masaa 72, itachukua masaa 48.
Sio 24.
Yaani sio yale. Tutatoa 24 24 48, sio 72 tena. Maana yake tutapunguza. Sio tunaweka mbele. Kwa mimi ninaamini kila ambacho tumepata msaada, lakini pia nimuombe kiongozi wangu Bwana Paul Makonda, waziri wa michezo, ambaye kazaliwa au kaletwa akachaguliwa na Mheshimiwa Rais kwa ajili ya kuja kuukomboa mpira wetu. Umenielewa? Umezama kwenye jahazi. Kwa hiyo anatakiwa autoe jahazi lirudi nyuma, aweze kupakua yale maji ili jahazi lirudi salama. Unanielewa? Tunataka tuweke historia tukiwa na waziri wa Paul Makonda kama waziri wa michezo, na ndio maana kila siku naomba dua na lala kumuomba Mheshimiwa Rais kwamba amwache Makonda akilisti kwa muda fulani, asimbadilishe kwenye hii wizara. Mimi naamini nimeshaanza kuona mwanga uko mbele yetu. Kwa hiyo ombi langu kubwa kwake, Mimi kama shabiki wa CAF, yani natamani hata siku moja nimuone, kwa sababu miongoni mwa viongozi ambao wako Tanzania ni role model wangu ni yeye, sababu ni huaga namkubali kweli kweli, ni mtu mwenye msimamo, sababu kuna vitu sikuvitarajia. Yani aliamka asubuhi akasema wapeni katiba, itulika siku ngapi? Siku 3 nimepewa katiba. Kwa hiyo ninaamini kama kuna vitu vingine akifikishiwa ujumbe wapi kuna changamoto kwenye mpira wa miguu, sehemu fulani kuna changamoto, basi Makonda mimi ninaamini hatochelewa kuitatua hiyo changamoto kwa ajili ya kuona mpira, kwa sababu yule mimi ninajua ni mtu ambaye anapenda maendeleo. Kwa mimi binafsi, yani kikubwa ni iko namuomba kiongozi wangu.
Bwana, shukrani sana.
Asante.